Siku kadhaa kabla ya sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa China, mamilioni ya watu wa China huwa na shughuli nyingi kujiandaa kwa kusherehekea sikukuu hiyo ambayo ni kubwa zaidi kwa Wachina katika mwaka mzima. Sikukuu hiyo huanzia kwa kalenda ya Kichina kutoka siku ya mwisho ya mwezi wa 12 ambayo mwaka huu imeangukia katika tarehe 21 mwezi Januari. Kuanzia mijini hadi vijijini nchini China, watu wamefanya sherehe kwa kuandaa milo ambapo wanakula pamoja ilipofika siku ya mkesha, maakuli ambayo yanaambatana na kuangalia tamasha linalofanyika mara moja tu kwa mwaka kupitia televisheni ya CCTV na kufurahi pamoja. Katika usiku wa mkesha wa mwaka mpya, kama ilivyo desturi, Wachina wengi walikesha na kutazama fataki ilipofika saa 6 usiku kuashiria mwanzo wa mwaka mpya. Wazee huwazawadia watoto pesa kama ishara ya baraka kwa mwaka unaokuja. Na katika siku ya kwanza ya mwaka mpya wa jadi wa China, watu huvalia rasmi wakisubiri kutembelewa na wageni au kutoka kwenda kuwatembelea jamaa na marafiki. Baada ya hapo, watu wataendelea kusherehekea hadi ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, yaani siku ya taa, ambapo inamaanisha kukamilika rasmi kwa sikukuu hiyo. Jambo moja la kuzingatia ni kwamba mwaka mpya wa jadi wa China pia unaitwa Lunar New Year. Tofauti na Solar New Year ambayo huanza tarehe mosi Januari kila mwaka, Lunar New Year hutegemea mwandamo wa mwezi. Mwaka mpya wa mwandamo unategemea awamu za mwezi. Nchini China, kila miaka 12 inachukuliwa kuwa mzunguko mdogo wa mwezi na kila moja ya miaka 12 inafafanuliwa na ishara ya wanyama ambao ni panya, ng'ombe, chui milia, sungura, dragon, nyoka, farasi, mbuzi, kima, jogoo, mbwa na nguruwe. Mwaka 2023 ni mwaka wa sungura. Mara ya mwisho kuwa na mwaka wa sungura ilikuwa 2011 na ujao utakuwa mwaka 2035. Lakini watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini huu unaitwa mwaka wa sungura na kwa nini sungura amekuwa wanne katika orodha hiyo ya wanyama 12. Wacha nikusimulie hadithi ndogo. Hapo zamani za kale alikuwepo Mfalme Jedi. Siku moja alifanya sherehe na kuwaalika wanyama wote, lakini mfalme alisema atatoa zawadi kulingana na yule atakayefika mapema zaidi. Hivyo sungura alifika wa kwanza kwenye sherehe, lakini hakukuta mtu. Akaamua kwenda kupumzika kwa kuwa alijua yeye ana kasi, hivyo atakuwa wa kwanza tu. Bahati mbaya alipitikiwa na usingizi, na baada ya kuamka akakuta wanyama watatu tayari wameshafika ambao ni panya, ng'ombe na chui milia. Hivyo yeye akawa wanne, na toka hapo sungura akawekwa wanne kwenye mzunguko wa wanyama 12. Kwa Wachina, sungura ni mnyama wa kufugwa ambaye anawakilisha matumaini na maisha marefu. Pia ni mpole na ukimwangalia anapendeza. Hivyo watu waliozaliwa katika mwaka huu nao pia wanahusishwa na tabia za sungura, yaani ni watu wanaoaminika kuwa na tahadhari kubwa, wajanja, wenye akili na werevu.